Katika maisha yanayotuzunguka au tunayoyazunguka, most of the people tunapenda sana kuvaa aka kudamsh, kutupia like hivi like hivi, yani hatupendi kutokelezea imradi kutokelezea, tunapenda kuvaa imradi kila mtu anayekuangalia kuone very amazing, uko so surprised for his or for her. Sasa leo salama, sijataka kuwapotezea muda. Leo kwenye Wake Up nimewaletea mada jinsi ya kupangilia pamba kijanja. Do you know kupangilia pamba wewe? Je, unajua utapangiliaje pamba yako ziwe ukipata mtoko hivi, yani unaitoka zako outing au dating au unaenda kupata dinner, lunch, au unaenda kukutana na wakwe au unaenda kukutana katika masherehe mbalimbali. Sijataka kupotezea muda kwenye Wake Up, jinsi ya kupangilia pamba kijanja. Nimeona leo nitoe darasa kidogo kuhusiana na mavazi, sababu na mimi ni kipaumbele changu katika maisha yangu. Namba 1, kuepuka marangi marangi. Wakati una mechi mavazi, jitahidi kupunguza idadi ya rangi. Rangi tatu tu zinatosha kutoa bomba. Rangi tatu tu zinaweza kukutoa bomba na ukaonekana so amazing mtu fulani hivi. Namba 2, vaa kulingana na mazingira au sehemu. Mtu mjanja anajua kubadili kulingana na mazingira. Sio kuvaa jezi la Man United lenye jina la waza kwenye sherehe. Hautakiwi kuvaa jezi wakati unaenda kwenye masherehe, mfano harusi, send off. Unabidi utupie pamba zako kali, mtoto wa kiume jinsi umevaa zako na saa yako tamu, utaonekana so amazing. Namba 3, mashati ya kuchomekea. Marufuku kuvaa oversize au undersize kwenye mashati ya kuchomekea. Usivae mlegezo, hakikisha singlendi haionekani. Usivae mkanda mrefu, usivae makubazi au sandals. Eti unamkuta mtu mwingine from nowhere mwenyewe amechomekea zake chini kavaa sandals au kobas, anasema anakwenda na fashion. What kind of fashion unataka kwenda nao? Epuka sana kuvaa kubazi au sandals. Namba 4, kama umevaa pants au kaptura, hakikisha unavaa soksi fupi fulani hivi ila zisionekane. Piga laba au makubazi aka sandals, pia soksi. Haipendezi kuchomekea. Mtu umevaa pants yako, ni nini uchomekee mtoto kiume? Una kimguu mguu fulani hivi, kipigilie kisandals hivi au makubazi yako, utaonekana so amazing. Namba 5, usivae shati jeupe kama la mwanafunzi. Shati jeupe ni nzuri kama unaijulia. Wakati unanunua hakikisha ina urembo wa aina yoyote ile au kimtindotindo fulani hivi. Sio kama shati la shule bwana. Wote tunajua tukitaka kuvaa shati la shule au kama shati jeupe hivi, usivae kama la shule. Unaweza ukanunua shati hata kama halina urembo, limekatwa kola hivi. Au kama umenunua shati jeupe kama la shule, make sure kwamba unaenda kulidesign fulani hivi, unaitoa ile kola au unaikunja huku mikononi, utaonekana so amazing. Namba 6, hakikisha una suruali nyeusi. Mwanaume yoyote yule au kijana anajua umuhimu wa suruali nyeusi sababu ina mechi na mashati ya rangi nyingi nyingi. Hapa sasa, nikitaka kujua mwanaume kwamba anajua kupangilia pamba, nitajua suruali nyeusi tu iko ndani. Najua huyu ni mwanaume anajua pamba, kwa sababu suruali nyeusi haibagui, kwenye shati yoyote tu itatupia. Utakuwa mjuaji sana wa pamba. Namba 7, saa. Kama umevaa jeans au cadet, unaruhusiwa kuvaa saa ya aina yoyote. Kama umevaa suti au suruali ya kitambaa, epuka kuvaa saa ya mkanda wa plastiki. Du, plastiki umevaa suti au suruali ya kitambaa, epuka sana. Namba 8, miwani. Oh, du, hapa pagumu kidogo, lakini cha msingi zingatia muundo wa kichwa chako. Hapa ni shida sana. Pamoja na aina ya macho ulionayo na aina ya pamba ulizozivaa pia. Sio umepigilia jinsi kali kichwani kama madenge mtume na macho kama bundi ka, kisha unapiga miwani midogo ya njano, ni utaonekanaje hivi? Sitaki kumalizia. Namba 9, vaa kofia za kijanja. Kofia pia huongeza mvuto. Chagua kofia kulingana na aina ya kichwa na mavazi uliovaa. Haipendezi kuvaa suti na kapelo. Kanzu, shati ivaliwe na barakashia.
ndo utaeleweka, la sivyo ni sawa na kuvaa dela tu. Namba 10, mkanda. Usivae mkanda mrefu kama vile umefunga nyoka kiunoni bwana. Mikanda ya vitambaa au madoidodoido inavaliwa na jeans au cadet au kaptula. Zingatia upana wa mkanda na looks za nguo zako. Namba 11, tupia cheni za ukweli bwana. Mikufu ya kiume pia huongeza mvuto. Kama umevaa nguo za kuchomekea au suti, inapendeza kuvaa cheni ndogo ambayo haitokezi nje ya suti. Sio mtu umevaa suti afu umevaa suti ukatupia na cheni yako kali inatokeza nje. Hapana, ikae ndani tu. Kama umepigilia pamba za kishua, mfano t-shirt na jeans, hapa tupia cheni kubwa, lakini hata cheni ndogo inapendeza sana. Uvaaji wa tai. Vaa kulingana na urefu wako. Kama we mwembamba, inapendeza kuvaa tai nyembamba. Jitahidi kumechi tai na rangi ya shati au suruali. Hakikisha tai yako imefungwa vizuri shingoni. Namba 13, t-shirt na jeans. Wanaume wajanja wa mjini hupenda kupigilia t-shirt na jeans na chini kutupia laba kali hivi. Vazi hili lina mvuto wa aina yake, hasa likivaliwa kitaani na sehemu za matukio kama vile klabu za starehe, lunch, dinner, dating, matukio fulani hivi ng'amezi. Na pia kama unatoka outing na baby, kwa sababu wasichana wengi wanapenda sana wakiwa wanatoka out na wapenzi wao watupie t-shirt na jeans, usitupie suti fulani hivi ambao ukasema ukitoka na watu unaonyesha this is my baby. No, tupia zako t-shirt na jeans, kuwa kawaida lakini unapendeza, unamvutia sana msichana. Namba 14, vaa viatu kijanja. Hapa pia kuna changamoto kubwa sana. Usivae suti ya kitambaa na laba, utachekesha. Usivae suruali ya kuchomekea na makubazi, no. Ukipiga jinsi unaweza kumechisha na t-shirt na rangi ya viatu. Ukivaa suti ya kupasa upige kiatu kikali, ukikosea itakuwa sawa na Toyota Mark X yenye matairi ya fuso. Lo. Namba 15, napenda kusema kwamba ukiwa umetupia pamba zote nilizozitaja hapo, usisahau kunukia, mtoto wa kiume. Kunukia ndo swala lote. Unaweza ukavaa tu lakini hujatupia perfume inayonukia fulani hivi, utachekwa. So make sure all the time, muda wote uko nyumbani, ofisini, mtaani, wapi, make sure unanukia perfume fulani hivi, so amazing. Itawavutia watu, hata wasichana wa rika mbalimbali, kwa sababu simalizie. Kwenye Wake Up mmekuwa nami Salama na washukuru. Leo tumepangilia pamba za kijanja, naamini wote tutakubali kutoka the way ninavyopenda mimi kuvaa na kutupia, kwa sababu kwangu kuvaa ndo everything, kila kitu, kwa sababu unajua mtu ukivaa huwezi ukashinda njaa. Sure, I told you. So make sure all the time una look good and so much love you.